Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lakini niseme jambo moja tu, niseme jambo moja. Ziko wapi hizo dawa za kina baba? Niseme jambo moja, kutoa faida kwa umma. Lengo ndo lilikuwa hili. Hapa kuna dawa za kina baba ambao wamepoteza uwezo katika ndoa. Hizi dawa hizi, kuna dawa za nguvu, kuna dawa za kuweka sawasawa maumbile na kuna dawa za kuchelewesha tendo. Hizi dawa hizi ni nzuri. Kwa mfano kama hapa kuna dawa ya nguvu, kuna dawa ya kukuza maumbile kidogo, kuyaweka vizuri, yani yale yaliyosinyaa, lakini pamoja na kuchelewa. Zikarudia tena dawa hizi za nguvu hizi tena, hizi zote ni za nguvu hizi, na ziko zingine zaidi ya hizi. Hili tatizo lipo, lakini leo nilielezee kwa upande mmoja tu. Uzito mkubwa unapoteza nguvu. Kuto kufanya mazoezi kunapoteza nguvu. Sheikh Shamir, usiondoke, maana nimekuiteni. Sasa nielekeze vitendo katika mazoezi ambavyo ukivifanya vitendo hivyo utapata inshallah nguvu zitakaa sawa sawa. Ukifanya haya mazoezi, jambo la mwanzo utakuwa hausimami kivivuvivu, utasimama vizuri mno. Utasimama vizuri mno. Utasimama vizuri mno ukifanya mazoezi hayo. Kama utayafanya ndani ya siku mbili, zile nguvu zitarudi. Alafu yani ukiyafanya kwa siku, baada ya masaa unaona pawa zitarudi. Ukiyafanya siku ya pili utaona zile pawa zimerudi, lakini unachelewa kusafiri. Alafu ukiyafanya ndani ya wiki utakuta lile tatizo limeisha kabisa. Na uzoee mazoezi hayo, ujizoeshe mazoezi hayo. Na changamoto hii inakuta wale watu ambao wanakaa tu maofisini hawafanyi hata kazi. Saidia pamoja na dawa, kwa sababu ndo maisha yenyewe. Mimi ni mtaalamu wa mazoezi na nishachezesha muda mrefu sana mazoezi, lakini si kila mazoezi yanaleta hizo stronger, na si kila mazoezi yanapunguza uzito, mengine yanaongeza uzito vile vile. Nikuonye tu vitu viwili: punguza vyakula vya mafuta, kula bila kimeme, lakini vitu vitamu vitamu pia vipunguze. Inshallah ukivipunguza hivyo biidhnillahi alkarimu, mambo yatakaa sawa sawa, mambo yatakaa sawa sawa. Kuna mazoezi kadhaa nafikiri nioneshe mimi, sijui hata nitaoneshaje. Sheikh Muhammad Shamiri hapa, hebu njooni na Muhammad tuoneshe mfano. Tuoneshe mfano wa mazoezi hayo. Mazoezi ni jambo la afya, na hii ni elimu tunaiwasilisha kwa jamii. Na elimu hii ya mazoezi sio ya ugomvi, ni ya afya zetu. Elimu hii ya mazoezi si ya ugomvi, ya afya zetu. Ukitaka kufanya mazoezi, kwanza usivae nguo kama hizi. Tafuta nguo nyepesi. Tafuta nguo nyepesi. Ukishazipata hizo nguo nyepesi, umeona hivi nilivyosimama. Sasa nyie mtaniiga mimi, maana watu wataona mfano kwa hapa. Hivi nilivyosimama hivi, hivi nilivyosimama, ukinyanyuka hivi, ukinyanyuka hivi, hivi vidole hivi kuvisimamia hivi, hivi vidole kuvisimamia, haya kidogo ni makosa. Maanake kuna yale mazoezi hivi, sawa eh? Yale mazoezi haya vidole kuvisimamia hivi, ukizoea sana inapoteza nguvu za kiume. Kuna baadhi ya push up watu kutengeneza knuckles. Knuckles ni hizi mbili. Ukipiga hivi vidole vya mwisho vinaua macho pia.
Huko na mishipa ya macho. Mishipa inaenda sehemu nyingi sana. Mishipa ya sikio inakuja pamoja na meno, pamoja na macho. Kuna kauli tutaifanyia kazi, lakini wacha tuiseme kwamba Sayyida Fatima Zahra radhiyallahu ta'ala anha alishtakia nguvu za mumewe Sayyidina Ali nyingi mpaka anashindwa kutahammali na anataka kumridhisha. Ikabidi huyu hekima yake apewe mbuzi amchune. Sasa kuna mkao ule wa kuchuna mbuzi, unanyanyua vidole. Wakati amenyanyua vile vidole, pawa zikawa zimepungua. Kwa hiyo katika kula chakula kisunna kuna mikao ya aina hii, kuna mikao ya aina tatu. Sawa jamanini? Kuna mkao wa aina tatu ili ule chakula kisunna, ila mkao wa tatu ni mkao wa dharura, sehemu yenye maji. Sisi Waislamu mambo yetu mepesi, si lazima ule eti sehemu soft, hata sehemu kuna maji na matope tuna mkao wa dharura. Sehemu ya vita tuna mkao wa dharura. Mkao wa dharura ili ule hivi hivi ulivyo, unaona, angalia nachutama hapa. Ukichutama hawataki uchutame hivi, taka ukae hivi moja kwa moja, ukae hivi, kwa sababu ukichutama mwingine atachutama hivi hivi, vidole tayari ushavinyanyua hivi, ili pia ni kosa hivi. Takiwa unachuchumaa, lakini utaitanua miguu hivi ndio utaweza kukaa mpaka chini hivi, mpaka chini. Pale unapohitaji kula, mkao wa dharura tulipofundishwa, huwezi ukanyanyua hivi kwa sababu ya athari hizi. Kwa hiyo katika mazoezi haya ya kujipa nguvu, usinyanyue vidole, kaa hivi. Anza na squat kwanza. Hii mikono yako miwili unaifanya hivi, hem, twende hivi hivi. Hapo umebana miguu. Ukibana miguu, bana mguu tu, unakuja mpaka hivi chap. Umeona hivi unavyokuja, usitanue mguu hivi, unabana hivi. Ukibana hivi utasikia huku kunalia ta. Kwa hiyo unakuja 1 2, na usiiname hivi, unakuwa hivi ili upate balance ya kushusha visigino. Kwa hiyo unazipiga hizi 1 2, angalia pale sasa inakwenda hiyo, unapiga 10. Ukipiga 10 unakuwa una relax hivi, una relax hivi kidogo, unapiga 10, unarudia tena, unapiga 10 ya pili, una relax. Kwa siku ya kwanza unapiga 20. Ukishamaliza unakuja upana huu, unasimama hivi. Ukishasimama hivi, ingekuwa ni yale mazoezi kwa ajili ya watu kupiga teke kama hivi pa, ndo huwa wanafanya hivi. Lakini kama sio hivyo, basi hivi tu, hizi hapa zikitengenezwa, kwa sababu hizi ukizipiga hivi zikikaza, nguvu unakuwa nazo, lakini si kali, zina balance. Ndo maana wale watu ambao hawajaoa wanaambiwa wafanye mazoezi kupunguza hisia, wanapita piga zile squat za hivi. Sasa anaambiwa asimame hivi, afu anaambiwa weka vidole hivi. Kwa hiyo anashuka chini, anashuka, ambia stop hapa, basi unakuta paka miguu inatetemeka, ambia stop, afu yule anaanza kuhesabu 1 2 3 kiasi kiasi, hivyo mfano wake. Lakini hizi za kiutuzima, kuweka mwili vizuri, ndio sehemu kubwa inayotegemewa sana kuamsha hisia kuliko sehemu yoyote, ambayo sehemu yenyewe na mtendeni hivi mashekhe, unashika hivi, ukishika hivi unaenda ya kwanza moja, umeona, ya pili, pili, tatu, mpaka ukishapiga 10 una relax, unarudia tena 10. Ukishapiga 10 ya mwisho unaganda kidogo zitengeneze ile misuli. Ila kama ni siku ya kwanza utakuwa huwezi, unaweza ukashika sehemu hivi afu ukawa unashuka nayo unasaidia na mikono. So mwingine ana uzito mmoja, akipiga moja anakuwa ana hema na tungo inamchoma. Itakiwa usiwe umeshiba sana na usiwe una njaa sana.
Hii ni take two katika kuweka hizi sehemu hizi ili mtu kupata hisia. Halafu kuna mazoezi ambayo mtu akiyafanya yanatahariki mwili wote, yanatahariki mwili wote. Katika mazoezi hayo ni mtu pale pale tu anakuja hivi, 1, 2, 3, 4, 5, azipiga mfululizo 30, afu apumzike. Utakuta jasho lile linamtoka. Mazoezi mengine sasa ya kupunguza hayo mafuta, kuyakata dakika moja. Haya mazoezi sikuandaa eneo, lakini nitaka nikuoneshe na baadhi ya afaalul khamsa, vitendo vitano, sio vitendo vya nahau, maana kule kwenye nahau kuna afaalul khamsa, kuna vitendo vitano au kuna majina matano, kuna afaalul khamsa, kuna hatua tano. Naona mzee Abubakar kule hajakubali. Umeona, kuna vitendo vitano, ni hatua hizi, hata nikizionyesha hapa huwezi kuzipatia jawabu lake, lazima utembee mpaka pale urudi, afu nikuonesha cha pili urudi, nikuoneshe cha tatu urudi. Hivi vitendo ukivifanya utanishukuru sana. Unaweza ukajitibia kwa haraka kuliko hata dawa, kuliko hata dawa. Kwa hiyo leo itabidi tukomee hapa. Chukueni hayo matatu, kwa sababu pia nikizidisha vyote mtasahau. Na usifanye zaidi ya hizo 20, kwa sababu ukifanya hivyo itafikia stage utaona mapaja yanauma yakiwa mazuri. Tutaonesha tiba unayo mkononi mwako. Wanasema wataalamu, wakati tunacheza sisi mazoezi hayo, wanasema kidole hiki ni tiba, lakini pia ni silaha, lakini mpaka upate elimu yake. Kwa hiyo mwili wenyewe pia unajitibu. Si unaona hata mambo ya hasadi, hasadi inaingizwa na mwili na inaondoshwa na mwili. Hivi viungo vyangu hivi ni tiba ya hasadi, hata viungo vyako na vya mwingine. Lakini huu mwili ukiukosea unapoteza network ya nguvu za kiume. Nataka nikupe kitu kimoja, nguvu za kiume hazijaanza leo. Wale watu wanaosema siku hizi ya matatizo mengi mengi sana, waongo. Hiyo tafiti umeipatia wapi? Hiyo bahthi umeipatia wapi? Haya matatizo yalikuwepo zamani kabla ya Mtume Muhammad. Yule waziri malia Saida Zuleikha mpaka kumtaka Saina Yusuf, chanzo nini? Baba yule alikuwa hajielewi, alikuwa si vizuri. Ndio maana akamwambia mke wake, inna min kaidi kun inna kaida kunna adhim. Alimwambia Yusuf, a'rid an hadha wastaghfiri lidhambiki innaki kunti minal khatiina. Yusuf, yapuze, yafiche, yasiende mbali. Sawa. Na wewe mwanamke, tubia kwa madhambi yako, wewe ndo mkosa. Angalia, innaki minal khatiin, ina maana ili kosa hujaanza kwa Yusufu kurudia rudia, ulishaanza hizo hizo tamaa. Si unajua mimi siko sawa? Wewe Yusuf potezea. Angekuwa mwanaume wa sawasawa yule baba, asingekubali Saina Yusuf akae pale tena. Angesema mara hii hajawahi, atawahi tena, angemtoa. Lakini alimwacha Yusuf akae pale pale. Umeona eh? Na Yusuf kuona kuachwa pale, huyu mzee kanifumania na mke wake, afu nikae hapa hapa. Asema sijnu ahabu ilayya, bora niende jela kuliko ninachoitiwa. Sasa hivi sijafanya, mara nyingine nitaweza nikafanya, nitakuwa miongoni mwa majahili. Bora Mungu nkafungwe tu. Mtihani huu. Mtu anakukuta na mkewe afu akutimue, ambia achana naye huyo, wewe hata usiwe na pressure. Sasa huyu mzee sio mzima, ungekuwa mzima ungefanya hivyo. Lakini pia kuna kauli hata Sayyidina Bilali alikuwa mashallah na maumbile mazuri, lakini hakuwa barabara. Kwa hiyo haya matatizo tokea kale yapo, isipokuwa kwa sababu hakukuwa na hizi media hizi ndio ulikuwa huyasikii. Na mwanaume tu akifika umri fulani mara nyingi anachemka. Juzi kuna baba mmoja, wa baba wengi ndio hivyo. Sheikh, mbona zamani sikuwa hivi? Kwa nini nakuwa na haya matatizo? Umri baba. Yaani ukishaanza kufika miaka 35 inaanza changamoto. Mmoja akaniambia, Sheikh, pamoja na hayo, mbona hizi pande zetu Zanzibari wapi wazee, mzee ana miaka 80 anazaa, si mchezo.
Nikamwambia ndio, kuzaa na kushughulika vitu viwili tofauti bwana. Usilete utani. Kamuulize huyo anaweza atakwambia. Atakwambia chenye nimemuomba Mungu. Hali mbaya. Hali mbaya. Ila inakuwa mbaya zaidi wakati mwingine vijitoto vidunchu hata kuwa havijaanza vishaanza nayo matatizo hayo. Sasa lazima tupeane dawa. Tatizo lipo kweli, na watu wengi anasema Shekhe, Sheikh Othman bwana, nimekupigia, nimeshakunywa sana hizi dawa, naona wengi bwana watafuta tu pesa kwa tatizo hili kwa sababu si kwa sababu hiyo, ni kwamba ili tatizo lipo lakini hawajalijua chanzo na linaondokaje. Kwa hiyo turejee tiba za kisuna, mikao ya kisuna, mazoezi ya kisuna. Mtume katuwekea mazoezi kila kona, na nitakuja kuyaonesha hayo, tuyafanye, utajisikia nafuu. Kwa sababu nisitwawilishe maneno, lakini wakati kipindi nafanyisha mazoezi nilikuwa nikipata detail nyingi. Mtu alikuja usikivu wake mdogo, tumefanya mazoezi amepata kusikia. Kuna mtu tulimfanyisha mazoezi akawa kunusa hanusi, akaanza kunusa, uoni unaongezeka. Kuna mtu tulimfanyisha mazoezi hana choo, akawa anapata choo vizuri. Alipopata choo vizuri akaanza pia kupata na nguvu zake vizuri. Kwa hiyo kuna kitabu zamani mwalimu wangu alikuwa nacho wa mazoezi. Kitabu hichi ilikuwa ni kitabu cha Kichina, kinaonesha matibabu kwa njia ya mazoezi, matibabu ya maradhi mengi sana. Kwa hiyo pia watu wanatibika matatizo kupitia mazoezi. La mwisho la kufunga maneno, ukifika fukwe kama Gymkhana, Coco Beach, utakuta wazee wanakimbia, utakuta vijana wanakimbia, wamama wanakimbia, utakuta kuna mlemavu naye anakimbia. Si amri yao. Unakuta amefika hospitali akaambiwa sasa wewe matibabu yako ni mazoezi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakifanya mazoezi presha yake inakuwa nomo, akikaa hivi anapata athari kubwa. Kwa hiyo mazoezi ni jambo la lazima, wala si jambo la khiari, na watu wanapenda wafanye mazoezi, lakini unamkuta kazi zake mwingine ni za kukaa. Yupo kampuni anauza mabati na pesa ina utamu wake, kwa siku anaingiza mpaka milioni 200 siku moja. Kupaacha hivi hivi kazi, na akitoka hapo haziingii. Sasa unamkuta hata akae mwaka mzima asikii. Sasa pale ndo mwili unapokufa pale. Maisha ya binadamu ndio yalivyo, ukikaza sana upande huu, upande huu unaharibika. Sasa watu kama hawa wafungiwe mashine ndani ya nyumba, afanye mazoezi humo humo, mwisho utakufa, mwisho utazeeka, mwisho utakuwa mbaya. Sasa mazoezi ni jambo muhimu. Fuatilia kipindi chengine, Mungu akitujalia uwezo na nguvu, tutatoa mazoezi, pata mazoezi, pata na dawa. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.